Tusimame. Baba, sina msaada ila kwako pekee, kama kwangu ungefichwa nifanyeje Baba? Sasa hivi Yesu alikufa, alimwaga damu yake nitoke dhambini. Baba yetu, ukawe nasi tunapoanza maneno yako kwa utukufu wako, kwa jina la Yesu, amen. Tumeona jinsi ambavyo Mungu anaweza kurejesha tumaini kwa kuwa yeye alianzisha kazi njema ndani yetu. Tumeona nguvu inayoweza kutuendeleza, na sasa tunaangalia sehemu nyingine leo, nguvu ya kufanikisha mambo yetu. Nguvu ya kufanikisha mambo yetu. Mambo haya ambayo tunajifunza hapa yanatusaidia kuendelea kuwa wanyenyekevu, na pale ambapo tunaona mambo yetu fulani yameenda sawasawa, tujue ya kwamba ni nguvu ya Mungu na sio ujanja wa kibinadamu. Unapoangalia upande wa pili wa maisha ya watu, ndipo utajua ya kwamba hakuna kitu cha ziada ulichomfanyia Mungu isipokuwa ni neema yake. Na hii ikufanye kuwa mnyenyekevu kila wakati, ukimtukuza Mungu, ukijua kwamba yeye ndiye anayetenda mambo haya. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza. Fungua Mwanzo sura ya kwanza, ndio tulianza nayo. Ukifika hapo sema amina. Kama hujafika sema nisubiri. Nimesemaje? Kama umefika sema amina. Angalau leo. Fungu la kwanza tumeona nayo nchi ilikuwa ukiwa. Oh, fungu la pili samahani. Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Ukiangalia Kiswahili cha kisasa kinasema dunia ilikuwa bila umbo na tupu. Kiswahili cha zamani kinasemaje? Kiswahili cha zamani kinasemaje? Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu. Kiswahili cha kisasa kinasema dunia ilikuwa bila umbo na tupu. Napenda Kiswahili cha kisasa, sina maana kwamba ni kamilifu. Hakuna Biblia kamilifu. Kila tafsiri na changamoto zake na uzuri wake. Lakini kuna maeneo Kiswahili cha kisasa walifanya kazi nzuri sana. Mojawapo ni hili. Kiswahili cha zamani kinasema nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu. Lakini lugha halisi kiukweli ambayo ilitumika katika lugha za zamani ni dunia ilikuwa bila umbo, formless, ovyo, hata haivutii, ilikuwa shagala bagala kwa lugha rahisi. Ni sawa na sasa hivi nichukue karatasi niikunje kunje. Kwa dunia jinsi unavyoiona hivi ilivyo, haikuwa hivyo. Ilikuwa iko ovyo kabisa, isiyovutia, yani haifai kabisa. Na hii inakufundisha ya kwamba kitu chochote unachokiona kizuri kilipitia hatua hadi kufikia uzuri. Haleluya. Na kila nikiongea na wanandoa watarajiwa, hakuna ndoa nzuri ambayo imekuwa hivyo kwa miujiza, ilipitia mchakato. Kwa hiyo ninaongea na mtu ambaye ndoa yako ina miezi 6 unafikiria kutoka. Ndoa yako ina mwaka unasema umechoka. Ndoa ina miaka 2 unasema naona kama nilikosea kuchagua. Nisikilize vizuri, hujakosea, ndio huyo huyo. Ila mpaka mambo yaende sawa sawa ni mchakato. Haleluya. Hata Ukristo wakati fulani unatazama watu wanamwangalia mtu mwingine ambaye anajiongea katika Ukristo na wanaanza kumlaumu, mbona bado ana tabia hii, mbona bado anafanya.
Ukristo, utakaso ni mchakato. Haleluya. Wokovu ni tukio la chini ya sekunde. Nimesemaje? Chini ya sekunde. Yani ukimkubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, yani ukishaamini ndani ya moyo wako, hapo hapo umeokolewa. Haleluya. Haitaki habari nyingine yoyote. Hii tunayosema kuna ubatizo, ubatizo tutakaofanya hapa ni matokeo tu ya kile ambacho kimefanyika moyoni tayari. Lakini umeokolewa, kubadilishwa tabia ni mchakato. Haleluya. Ndio maana ukimwona mwenzako bado mchakato haujakamilika, usimpige mawe, bali mshike mkono umsaidie. Haleluya. Wote ni kusaidiana. Mtu mmoja akaniuliza sema, sasa mchungaji, kama ni ikatokea Yesu anakuja leo pap, je, naingia mbinguni? Nikamjibu ndio. Haleluya. Unajua unaweza ukasema sasa inakuwa kwa iko hivi, yani ikatokea anakuja sasa hivi, upo kwenye mchakato, mbinguni unaingia. Huingii mbinguni kwa sababu ya matendo mazuri, ila waliookolewa wataonyesha wokovu katika matendo yao. Kwa usije ukachanganya mafaili. Yaani kama kwa kutenda mema we unaingia mbinguni, Yesu hana haja ya kuja kufa kwa ajili yetu. Ni rahisi, tenda mema ingia mbinguni, mwisho wa kunukuu. Ila tulifeli. Kwa taarifa yako, hata unanitazama hapo, una yako. Mwangalie jirani yako, mwambie Mungu anakufichia tu. Hata na we unajua. Yaani ikatokea hapa sasa hivi tushushiwe kipimo cha Mungu ambacho hakijatokea duniani, kinaitwa spirituometer, nimekitungia tu jina lake. Kiletwe hapa, alafu kila mmoja anamulikwa, na ukimulikwa vitu vyako vinaletwa wapi? Watu wote wanaviona. Kambi lisingetosha hapa. Kama unanibishia, nenda kamuulize Maria Magdalena. Walimkamata anazini, na wale watu ilijue ni wanafiki. Hawakumleta mwanaume aliyezini naye, ila mwanamke anajulikana. Wanalindana. Kaletwa pale, Yesu unasemaje? Torati inasema apigwe mawe. Akisema tu asipigwe, atasema amevunja nini? Torati. Akisema apigwe, atasema kumbe muuaji. Mtego huo. Hawamuelewi. Ile ndume iache hivyo hivyo. Huwa Yesu akijibu vitu kaa vizuri, acha papara. Akaanza kufanya nini? Asiye na dhambi afanye nini? Ndugu zangu Waislamu nikutana nao wananiambia, nyie Wakristo bana, kuna maeneo mmelegeza kidogo. Moja hapo ni kumpiga mzinifu mawe. Hii Torati mbona mmeiondoa? Na mimi nawaambia haijaondoka, iko hapo hapo. Andiko linasema Torati haiondoki. Sasa wananiuliza, mbona hampigi mawe basi? Naambia tatizo wapigaji mawe hawapo. Maana kwa mujibu wa andiko asiye na dhambi ni afanye nini? Hatujawapata mpaka sasa hivi. Alivyokuwa anaandika tu namna hii, wakawa wanaondoka mmoja baada, hatujui kilichotokea, ila sisi wanatheolojia tunahisi kila mmoja aliona dhambi, ila kwa vile tunamjua Yesu ni mtunza siri za watu, huwa haumbui. Tuna uhakika kila mtu alikuwa anaona ya kwake, ila kwa kuwa skrini ni hii, unahisi na mwenzako amefanya nini, kwa hiyo inabidi ule kona. Usione kwa nini nasema haya. Nasema haya ili kumtia moyo mtu ambaye amekata tamaa ya kubadilishwa. Na mimi namwambia bado Mungu anaweza kukubadilisha. Hajakata tamaa. Yupo kwenye mchakato. Anasema hii dunia unavyoiona ilikuwa bila umbo, ilikuwa haivutii. Wote tumetokea kwa wazazi wetu hapa. Tunajua wakati tukiwa wadogo wazazi wetu hawakukata tamaa na tabia zetu. Waliendelea kuturekebisha mpaka tumekuwa watu wazima. Bahati mbaya sana wamama ndio wenye shida zaidi kuliko wanaume. Hujanielewa. Mwana mwenye hekima humfurahisha, bali mpumbavu.
Mzigo wa mama. Yaani hapo ndio sielewi. Hey. Msinione hapa, mimi nimewahi kufinywa mpaka na bibi. Huyu bibi naye wasimulia aliwahi kunifinya na shilingi 5. Vijana sasa hivi hawajui shilingi 5. Ilikuwa ina mkungu wa ndizi. Na kosa kubwa bibi alituambia wageni wakija wakilishwa chakula. Alikuwa ni bibi mkarimu mpaka leo. Kwa hiyo anakuambia wageni wakila msikae hapa. Si mnaelewa eh? Kuna ile ya wageni mtoto wale andazi na wewe ulikuwa una... Ila sisi tulikuwa na tabu nyingine. Unajua tulikuwa tunakaa wajukuu wengi wengi hivi. Kwa hiyo tuna tabia ile wageni wanakula mnawaangalia, baada mnapiga story. Kwamba yule aise yuko sawa sawa. Siku moja tunapiga story zetu sasa za kusimuliana, kumbe bibi anatusikiliza upande wa pili. Akasikiliza sema, ah, kumbe ndio tabia yenu. Akatuita wote sema, kuanzia leo wageni wa kila chakula nisiwaone hapa, mkacheze huko. Tukasubiria siku moja tukatii. Siku ya kwanza, unajua ile mobu ya watoto wadogo hii. Piga jicho hivi, bibi hayupo. Tukapeana signal. Njoo angalia, chungulia. Bibi akaja akaona. Aha, sawa. Automatic kiongozi wa kikundi anajulikana. Wageni wameondoka. Nikaitwa, akamwambia njoo. Nikajua naitiwa jema. Nina jambo lako hapa ndani. Akanipakata. Piga picha umevaa kaptula yako ya kaki. Akaanza. Na akikwambia usipige kelele, ti. Kwa sababu kama alipanga 7, ukipiga kelele inakuwa 18. Kwa hiyo inabidi utulie, tulie. Akafinya sema, si nilikukanya? Nikamwambia ndio. Ehe, ilikuwa kwaje? Sema ukweli wote. Ambia tu niliwashtua wenzangu nikawaambia kwamba tayari haupo. Akafinya akamaliza. Alipomaliza akaniambia sasa futa machozi, toka kistaarabu ukamuite na mwenzako naye aje. Unaelewa hiyo habari eh? Kwa hiyo na mimi nikifika kule kijijini huwa namtazama, namkumbusha, namwambia bibi ulinifinya. Anasema ndio maana umekuwa hivi. Niwaambieni, Mungu anapokutazama jinsi ulivyo, akiulizwa habari zako, anaelezea kwamba ni mtoto wangu yupo kwenye mchakato wa kubadilishwa. Yupo kwenye mchakato. Najua kuna wakati unaishi na hatia ya dhambi, ni haki kabisa. Kama ukitenda dhambi hujisikii hatia, umekufa kiroho. Hiyo ndio dalili ya kwanza ujiulize. Ukijisikia unatenda dhambi na unajisikia amani, ni ishara umekufa kiroho. Lakini kama unajisikia maumivu, ni dalili kwamba kuna uhai ndani yako bado. Hiyo inakusukuma kwenye toba. Asa shetani ana tabia moja hivi, hasa kwa nyie ambao tayari mmeanza kuingia kwenye ibada. Akijua wewe ni mtu wa ibada na umemkosea Mungu, shetani anachukua kigoda. Na Wakristo hawaelewi hii, wanadhani kwamba eti ukiwa unafanya maombi shetani haji. Kama alijihudhurisha kwenye ibada ya mbinguni, sembuse kwako. Kama tu katika wanafunzi wa Yesu mmoja wapo alikuwa ni shetani, wewe nani? Yesu anajaribiwa, Yesu anaomba, shetani anakuja. Wewe mtoto wa nani hii wa fulani, wewe tu, wewe hakuogopi. Anachukua kigoda anakuja anakaa hapo. Unaanza kutubu dhambi zako. Ile ukitubu na yeye anakusimulia, anakuambia umekwisha, huna kitu wewe. Na mafungu anayajua kuliko wewe. Anakuambia hata Biblia inasema yeye ageuzaye sikio lake asisikie sheria, hata sala yake ni chukizo. Mwisho anasema Mungu kwa jina la Yesu, amina. Maana ukiliangalia ni kweli. Mungu atusaidie sana. Mchakato wa kutengenezwa, haleluya. Anaendelea kukufinyanga, anakutengeneza, anakutengeneza, anakutengeneza. Kuna baraza moja la kanisa nalitolea mifano sana, huwa nikiongea sana.
Kijana mmoja alikuwa na kesi ngumu, hata kuisema hadharani ni aibu. Ni zaidi ya hiyo unaofikiria wewe akilini mwako. Maana najua watu wanachofikiria hapa, uzinzi. Zaidi ya hiyo kubwa. Na ilikuwa anafuta ushirika. Lilivyoelezewa baraza, wale wajumbe sijui roho aliwashukia wapi. Wakasema, hey, tumsaidie. Haleluya. Tumsaidie. Badala ya kufuta wakaanza kusaidia. Na mimi nauliza, ni wangapi wako tayari kuingia kwenye mchakato pamoja na Roho Mtakatifu wa kusaidia badala ya kuua? Anasema hiyo dunia ilikuwa bila umbo, ilikuwa ovyo kabisa kabisa, lakini Bwana akaanza kuitengeneza upya. Hebu rudia tena katika lile fungu la pili. Dunia ilikuwa bila umbo na tupu. Bila umbo na tupu. Haivutii, iko ovyo kabisa, bila umbo lakini tupu. Lakini giza lilikuwa limefunika vilindi vya maji, na roho ya Mungu ilikuwa ikitanda juu ya maji. Nataka ulitazame, ilikuwa ikitanda juu ya maji. Nitakapoanza hii nitaongea machache, tuingie kwenye maombi maalum. Sikiliza. Neno kutanda juu ya maji limekuwa likijadiliwa sana sana katika theolojia, na sitaki kwenda huko, lakini kwa urahisi sana, lugha iliyotumika Kiebrania ina maana mbili. Maana ya kwanza ni kama vile kupepea juu ya, yaani wakati dunia iko ovyo kabisa, lakini roho ya Mungu ilikuwa inapepea. Neno lilotumika roho ya Mungu inaweza kufasiriwa Roho Mtakatifu, inaweza kufasiriwa upepo, inaweza kufasiriwa nguvu ya Mungu. Lakini maana ya kwanza ni kama vile ilikuwa inatanda juu, ilikuwa inatamia juu yake. Roho ya Mungu ilikuwa inaatamia juu ya. Na neno kuatamia ambalo limetumika hapa ni neno tofauti kabisa na neno la kuatamia mayai. Ni neno la kuatamia vifaranga. Maana yake kuku anapoatamia vifaranga haviumizi vifaranga. Dunia iko ovyo, dunia haifai, lakini roho ya Mungu iko juu, inaendelea kutanda. Sikiliza nikuambie, akili ya kawaida ya kidini, nimesema ya nini? Inaweza isielewe hii, lakini ya kiroho itaelewa. Kuna watu wako ba sasa hivi tunavyoongea wanakunywa pombe hivi tunavyoongea, wao utawaita wasiofaa, lakini roho ya Mungu inatanda juu yao. Iko tu inatanda. Wao huku ushachora mstari sema hawa mbinguni hawaendi, lakini roho ya Mungu inatanda bila umbo. Tuko sawa sawa? Maana yake ni nini? Anakunywa bia, lakini roho ya Mungu inatanda. Haleluya. Katika maisha yangu niliwahi kukutana na watu ambao sikutarajia wanaweza kujibiwa maombi. Ndio sababu nikikwambia kwamba tuache Mungu atutengeneze kiroho kuliko taratibu tulizozoea. Mungu ana utendaji mkubwa kuliko tunafikiria sisi. Siku moja nimekaa na kijana mmoja, nilikuwa namfanyia ushauri nasaha, ni mwathirika wa madawa ya kulevya. Ametumia na ni wale ambao vibaka wanaotumia bisbis. Ameletwa kwangu wakati huo, tunaongea na yule kijana. Aliniambia vitu vya ajabu sana. Wakati kwanza ananiambia unaenda kwa mchungaji lakini ni counselor. Akasema mimi sitaki mchungaji, atanisomea mafungu. Alipokuja sikumsomea mafungu, tukaanza story za kawaida, tukapiga story vizuri. Aliniambia neno ambalo lilinivunja moyo wangu kunyenyekezwa zaidi. Nikamweleza uzuri wa Yesu, anavyompenda kwa jinsi alivyo, haijalishi ametumia madawa kiasi gani, amefanya wizi mkubwa sana, lakini bado mzazi wake analia, anatamani abadilike. Nikamweleza uzuri wa mama yake anavyompenda, jinsi anavyotamani abadilike. Akaniambia, mchungaji, yote unayosema nayajua, ila kuna kitu kimoja umeongea kimenimaliza. Nikamwambia kipi? Anasema ulivyoniambia Yesu ananipenda hivi hivi nilivyo, lilikuwa ni swali najiuliza, je, bado napendeka? Akaniambia, pastor, umeongea mengi, nyamaza na mimi nikushuhudie. Huyu Yesu unayemfundisha huenda hata we humjui vizuri. Nikamwambia niambie. Akanipa kisa chake. Anasema alienda kuiba. Watumiaji wa madawa kulevya, anapofikia ile stage amekosa pesa, hawezi kupata tena ile dawa, kuna kitu anakiita arosto, kinatesa. Anaweza kufanya chochote. Ukiona ameiba, si kwamba anapenda, anajua kuna athari ya kifo, lakini arosto imemkamata kiasi kwamba anaona hakuna njia nyingine isipokuwa aibe chochote, auze apate dawa. Akaamua kuiba kuku. Anasema kwenye banda la majirani akaona pako vizuri, akaingia kule. Kumbe wakati anapoingia watu wamemuona.
Anasema akampata yule kuku akamvunja vizuri, alivyovunja naenda kuuza kwa watu wa chips. Anasema ile anatoka kwenye geti watu wamemsubiria, kipigo kilikuwa kipigo. Anasema nilipigwa vibaya sana, amenionyesha mpaka na makovu yake. Anasema ndipo akasikia watu wakisema leta tairi. Anasema tairi kweli nikasikia inaletwa, na anasema nikajisikia kabisa wanaanza kunivalisha, maana amepigwa hana nguvu ila ana ufahamu. Anasema mama yangu alinifundisha kuomba. Haleluya. Huwezi kunielewa, maana unaweza ukasema hivi mtu huyu mwenye dhambi kiasi hiki. Anasema mama alinifundisha kuomba. Anasema nikamwambia Mungu, ukiniokoa awamu hii narudi kanisani. Hey. Acha hii habari kabisa hii. Anasema wakati anasikia tairi linavalishwa, mtu mwingine akasema leta petroli. Anasema nikamrudia Mungu tena, nikamwambia Mungu, awamu hii tu. Mtu mmoja anasema hakuna petroli bwana, hatuioni. Anasema kuna jamaa bodaboda hapo, mlipe hela hiyo. Akalipwa hela, akaanza kufyonza ile petroli. Anasema kabla haijaingia kwenye kidumu wallet, defender polisi ikaingia. Naona unaona kama movie, ni halisi. Anasema pale pale polisi wakatawanya watu, wakaingizwa kwenye karandinga, moja kwa moja akapelekwa polisi. Wakaanza kumshughulikia walivyomshughulikia polisi, lakini baadaye akatoka, ndipo akaja kwangu. Sasa ndo tunaongea na yeye. Nikamwambia umejifunza nini? Anasema huyu Yesu unayeongea habari zake huenda hata humjui vizuri, aliniokoa nikiwa mdhambi. Haleluya. Haleluya. Haijalishi unapambana na kitu gani kwenye maisha yako, nakupa habari njema. Nguvu ya Mungu bado imetanda juu yako. Bado imetanda juu yako. Haijalishi. Haijalishi. Usikate tamaa. Mshikilie tu Mungu. Usikubali kuachia. Na mimi nawaambia watoto wa Mungu, kamba zote achia, lakini kamba moja usiachie, inayoitwa Yesu Kristo. Ishikilie. Haijalishi upo kwenye mazingira gani. Buguruni hapa, kwa wale mlioko Dar es Salaam hapa, wakati tunachunga kule Kitunda, Buguruni tu hapa. Mshiriki wangu mmoja kule Kitunda amefanya maombi imeshindikana, akasema, akaambiwa na mwenzake twende nikuonyeshe mtaalamu. Akaenda Buguruni. Ananiambia, pasta, nimepanga foleni kuingia kwa mganga, lakini moyoni naomba. Unajua kiburi anasema sasa unaomba nini? Na anajiuliza hivi kweli mimi ndiye nipanga foleni hapa? Mungu. Kuingia mle ndani kwa mganga. Mganga akamtazama akasema, kumbe ni wewe. Sema, nini? Sasa aliyemleta anatetea na anamwambia tu, naomba msaidie huyu ni rafiki yangu sio nini. Akasema hakuna, aondoke. Sema kwa nini? Anasema nilikuwa nashangaa sana, nateseka leo. Nikitenga vitu vyangu vinagoma. Mimi nahangaika huku vinagoma. Nikajiuliza, mkosi gani leo? Umeingia ndio nimeona sasa mambo yangu hayaendi kabisa. Unaniharibia kazi, ondoka. Akaondoka akarudi Kitunda. Breki ya kwanza nyumbani kwangu. Ana hema. Mnamfahamu Pastor Stefano Mganga, si aliwachunga hapa. Anasema ulimi hapa, kisigino hapa. Anakuja na vipi? Anasema mchungaji, kwanza nina swali. Unajua kuna maswali ya mitego wachungaji wanaulizwa. Nina swali. Mungu anaweza kumsikia mwenye dhambi? Umesikia hayo maswali hayo? Story hakuambii, anaanza na maswali. Nikamwambia ndio. Anasikia sikiaje? Nikamwambia hivyo hivyo anavyosikia. Sasa kweli kabisa sasa anasikia. Sasa sikia nikupe kisa. Nikamwambia haya nipe. Akaanza kunisimulia, nikamwambia sikiliza. Wewe ni mtoto wa kifalme. Ulienda kula makombo ya nguruwe. Umekumbushwa we ni nani. Nimewaambia hapa mchana usishushe hadhi yako. Na mimi nawaulizeni, shilingi 10,000 ikiwa hapo chini, ikiwa kwenye pochi, ikiwa hapa, ikiwa hapa, mama zetu wanaweka hapa. Hayo maeneo yote matatu. Je, kuna sehemu ambayo inapandishwa thamani na kupungua thamani yake? Ikiwa hapo chini ni shilingi 10,000 ngapi? Huwezi kusikia, kwa vile iko pale chini basi inapungua buku, inakuwa 9. Iko pale pale. Na mimi nakutangazia leo, Mtoto wa Mungu unanisikiliza, uko baa, baba yako anakuita, anasema rudi nyumbani. Inawezekana unanisikiliza sasa hivi hapa na umetoka kwa mganga asubuhi, baba yako anakuita, anasema rudi nyumbani. Inawezekana kabisa hata kwenye mkutano hapa umekuja kwa kulazimishwa, unatoka mazingira tata, ni wito wa Bwana, anasema rudi wapi? Nyumbani. Baba yako anakuita. Hayo mambo unayofanya sio standard yako. Wewe ni wakula chakula, sio makombo. Kuna wakati utamwona Mungu amechelewa kujibu, sio kwamba hakupendi, ni kwa sababu anakuchagulia kilicho chema. Sikiliza, kabla hatujafunga, Mungu hawezi kutupatia kila tunachomwomba, bali atatupatia chema tunachostahili. Unaweza ukaomba kibaya akazuia. Unaweza ukaomba kwa wakati usiofaa akazuia. Yeye atasubiri wakati muafaka. Baba yako wa mbinguni anakupenda, yupo katika mchakato wa kukutengeneza. Naomba tusimame. Rafiki yangu uliopo katika mkutano huu, ninatambua kabisa ya kwamba moyo wako upo bila umbo. Kuna kazi zako zipo bila umbo. Lakini leo nakutangazia nguvu ya Mungu, Roho Mtakatifu awezaye kutengeneza kitu ambacho kwa macho hakifai. Ninachotamani jioni ya leo, kwa wale mlioko hapa na mnaofuatilia kwa mbali, kuna kitu akilini mwako ambacho unakiona hakina umbo, lakini leo unahitaji Roho Mtakatifu akiunde. Tembea uje hapa mbele tunapokwenda kuomba pamoja. Iwe ni tabia, iwe ni njozi ya kiuchumi, iwe ni njozi ya kimahusiano ya ndoa, iko bila umbo. Roho wa Mungu yuko juu, anaatamia, anatengeneza. Sogea hapa mbele. Sogea. Sogea. Yesu anasema, wewe huna nguvu, kesha ukaombe na uje mwanangu. Alilipa bei na uiwa naye, dhambi ilitiawa aliondo. Sina kitu chema kudai neema. Hivi nitafua, hivi nitafua mavazi kwa damu, mavazi kwa damu. Alilipa bei na wiwa naye, dhambi ilitia wa aliondoa. Naomba unisikilize kidogo. Sio kazi yako kuondoa dhambi, ni kazi ya Yesu. Ndugu zangu, tulishindwa, ndio maana akaja kufa kwa ajili yetu. Ni mara ngapi wewe mwenyewe ni shahidi wa maisha yako? Ulimwahidi Mungu kwa machozi hutarudia, lakini ulirudia. Ni mara ngapi uliapa mbele zake hata na kumpa viapo vya kijinga ambavyo hakuvitekeleza kwa sababu anajua ulifanya katika ujinga. Ukamwambia kabisa, nikifanya tena, nikirudia tena, nifanyie hivi na hivi na hivi. Ulirudia, hakukuadhibu kama ulivyomwambia. Ni kwa sababu anajua bado ni mchanga kiroho, upo katika mchakato.
Suluhisho letu pekee ni kumwendea Yesu katika roho na kweli. Unapoongea naye, acha unafiki, acha kujitetea. Haijalishi nini kilikusukuma huko, kisiwe kigezo. Nenda tu mwambie ukweli, nimechemsha hapa, naomba msaada wako. Yuko tayari. Mungu atusaidie sana. Ninaongea na mtu ambaye unapitia urahibu fulani, tabia ambayo umejaribu kuishinda imeshindikana. Kundi kubwa la vijana sasa hivi ni warahibu wa picha za ngono, ni warahibu wa masturbation, ni warahibu wa pombe. Una uraibu mkubwa, umejaribu imeshindikana. Mimi nakwambia leo usijaribu kwa nguvu zako. Acha nguvu ya Roho Mtakatifu ingie ndani yako ikubadilishe. Sauli alivyoingiwa na Roho Mtakatifu kwa mara ya kwanza, nabii anamwambia kesho roho ya Mungu itakuwa ndani yako nawe utakuwa mtu mwingine. Kuna nguvu inayobadilisha tabia. Mama unayenitazama, mume wako umetamani abadilike, umetumia kila njia, umetumia ubabe, umetumia kila mbinu zote ulizoweza, imeshindikana. Na mimi nakwambia leo, huwezi kumbadilisha mwanamume mzima, huwezi. Roho Mtakatifu anaweza. Baba umehangaika, imeshindikana, na mke wako badilika, umeshindikana. Yaani imeshindikana, umefanya kila namna. Na mimi nakwambia acha kutumia nguvu za kibinadamu, kuna nguvu ibadilishayo ya Roho Mtakatifu. Mwachie afanye. Fumba macho yako tunapoenda kuomba. Ninamruhusu mtu wa piano aendelee wakati wa maombi kwa staili hiyo hiyo. Wakati umefumba macho yako, ongea na Yesu ndani ya moyo. Mwambie kile ambacho kimekushinda. Wakati huu kuna uwepo wa Mungu mahali hapa. Hata kama ni changamoto ya kiuchumi, usiache kumwambia. Mwambie tu. Mambo yako hayaendi, mwambie. Biashara haziendi, mwambie. Nyumba yako haiendi, mwambie, mwambie, mwambie. Ukisikia unaguswa kumwombea mtoto wako aliyoko mbali, omba ndani ya moyo wako. Mwambie Yesu ndani ya moyo. Unaguswa kuomba kwa ajili ya mtu aliyeko mbali, rafiki yako, omba, omba, mwambie, mwambie Yesu atatengeneza kitu kipya. Sura nzuri itaonekana tena ya kitabia, sura nzuri itaonekana tena ya kiuchumi, sura nzuri itaonekana tena. Roho Mtakatifu yuko juu anahatamia kuingiza nguvu ya badiliko. Bwana, nimeona uwezo wako tu, waweza takasa mioyo michafu. Alilipa bei na wanaye, dhambi ilitiwa aliondoa. Baba yetu, ukawatendee sawasawa na fadhili zako. Watoto wako wameliita jina lako mahali hapa penye nguvu yako. Kila mmoja ametaja mambo yake ndani ya moyo. Jirani yake hakusikia, ila wewe umesikia, kwa kuwa unaishi ndani yetu. Baba, ninakutukuza maana umeahidi ya kwamba umewasikia na umewajibu. Nami nakusihi sasa, aliyekuwa na moyo wenye maumivu kwa sababu ya hatia, amani ya Roho Mtakatifu ikatawale sasa. Ambaye alikata tamaa kabisa akapate nguvu mpya. Nami nakuomba tena, wanapoondoka na kurudi nyumbani, kwa wale ambao wataondoka, ukapate kuwalinda. Wapatie usafiri mwepesi, lakini ukawalete tena. Wanaobaki kwenye kambi, endelea kulinda kambi zao, linda na familia zao. Lakini nakusihi, Mwisho wa mikutano hii, utukufu kurudie wewe, kwa kuwa wewe ndiwe utendaye yote haya. Nani mwanadamu awezaye kuyatenda? Wewe ndiwe uwezaye. Pokea sifa, maana unastahili. Asante kutusikiliza, asante kutulisha. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Mungu awabariki sana.